Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana pamoja nasi kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari. Tunakusudia kuwajulisha tukio ambalo litafanyika Ijumaa ya wiki hii tarehe 26, tukio la burudani ya muziki. Lakini pamoja nami ni naye mwenyeji wa eneo hapa tulipo, na tumepata bahati ya kuwa na mkurugenzi mwenyewe, lakini dada yetu Fatma, karibu sana. Lakini pia tunaye kiongozi wa bendi ya Perfect Music Bendi, anaitwa Chacha The Boss. Siku hizi nasikia anaitwa Beberu. Sasa si kwa sababu ya hizi ndevu za hapa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo karibuni sana, kama nilivyosema, tuko hapa panaitwa Shangwe Bar and Lounge, maeneo ya Makole hapa jijini Dodoma, na tumewaiteni hapa kuwajulisheni kwamba tarehe ya 26 kwa maana ya Ijumaa ya wiki hii, eneo hili la hapa Shangwe litahodhi tukio kubwa kabisa la muziki wa dansi. Tukio hili limepewa jina la Dansi la Magwiji Jukwani. Na kwa nini magwiji? Kwa sababu onyesho hili litawahusisha waasisi ama waanzilishi wa muziki wa dansi. Na hapa tutakuwa na wasanii watano wakubwa ambao wako kwenye muziki kwa muda mrefu sana. Tunategemea kuwa naye mzee Shimanga Kalala Asosa, mwimbaji wa nyimbo nyingi maarufu sana ambazo zinaimbwa kwenye maonyesho mbalimbali. Lakini tutakuwa na Komando Hamza Kalala atakuwepo hapa. Tutakuwa naye pia mwimbaji wa wimbo pendwa kabisa wa muziki wa dansi anaitwa Juma Shabani ama Rasta Chuma, mwimbaji wa wimbo bora wa Kamale. Lakini pia tutakuwa naye Ana Mwaole, huyu ni maarufu sana kwa jina la Mbili Abeli. Lakini tutakuwa na mzee Nguza Viking almaarufu sana kama Babu Seya, na yeye atakuwepo kutengeneza ile safu ya wasanii wakubwa watano. Lakini sasa watasindikizwa na bendi wenyeji, na kama nilivyosema tuna kiongozi wa bendi hiyo hapa, The Perfect Music Band, kizazi cha dhahabu, ambao hapa tulipo wenyewe tuseme ni wenyeji, mara nyingi wanakuwa wanafanya maonesho hapa kila Jumatano, na leo tunafanya ikiwa ni Jumatano, baadaye kutakuwa na onyesho ambalo The Perfect Music Band wanakuwa wenyeji, lakini na bendi zingine zinakuja kwa pamoja. Unakuwa ni usiku mahususi unaitwa usiku wa shangwe hapa Makole. Tunakaribisheni sana hiyo siku ya Ijumaa, na onyesho letu litaanza mapema saa 1 kamili za usiku na litaendelea, na kama nilivyosema, kwa sababu pia ni Ijumaa, kutakuwa na burudani mbalimbali ambazo zitakuwa zinafanyika siku hiyo. Na kabla sijawakaribisha wenzangu, niseme tu onyesho letu lina viingilio. Tunavyo viingilio vya kawaida kwa maana ya regular, lakini tuna viingilio vya VIP na pia tuna viingilio vya meza. Sasa vya kawaida, mtu akinunua tiketi kabla ya tukio, kabla mlangoni, ni shilingi 10,000, lakini kama atanunulia mlangoni siku ya tukio atanunua kwa shilingi 15,000. VIP akinunua mapema atalipia shilingi 20,000, lakini akija kununua getini pale itakuwa ni shilingi 25,000. Lakini tuna meza ya watu 6 yenyewe ni shilingi 150,000.
Chacha the Boss hapa, mkurugenzi wa Perfect Music Band, vile vile ni mwimbaji ndani ya Perfect Music Band. Upande wa muziki, upande wa burudani, kiukweli tunakwenda kukutana vitu ambavyo ni tofauti kabisa na ambavyo watu wamezoea kuviona hapa. Ukizingatia listi ya waimbaji ambao wanakuja au listi ya wanamuziki ambao wanakuja, ni asilimia kubwa ni wenye muziki wao ambao sisi mara nyingi huko tunaupiga kama kopi. Sasa watakuwepo wenyewe, unategemea kuna nini hapo? Na sisi kama Perfect Music Band tunakuwepo kwa ajili ya kuwasindikiza na kufanya vitu vya tofauti ili siku iwe ya tofauti kweli kweli. Lakini upande wetu tumejiandaa vizuri sana kwa ajili ya kufanya onyesho lililo bora, kwa sababu tunajua tutapata watu wengi ambao pengine wao wanakuja na hawaji kwenye maonyesho yetu ya kila siku, lakini kwa siku hiyo tunategemea kuwaona watu wa tofauti kulingana na ukubwa wa onyesho. Onyesho ni kubwa kulingana na kwamba wanamuziki wanaokuja ni wakubwa. Kwa hiyo kama Perfect Music Band tumejiandaa vizuri kabisa kuhakikisha wateja na mashabiki wote watakao kuwepo Shangwe siku hiyo watapata burudani ambayo hawajawahi kukutana nayo hapa mjini. Kwa kifupi, watu waje kwa wingi huku wakiwa na kiu ya kuja kupata burudani, kitu ambacho nawahakikishia kwa 100% kwamba watatoka hapa nyoyo zao ziko safi kabisa, hasa upande wa burudani.
Kwa majina ninaitwa Fatuma Marusu, mkurugenzi wa New Shangwe Bar and Lounge. Kwa tukio la tarehe 26 mwezi wa 9 ambalo ni usiku wa magwiji jukwaani, Tumejipanga vyema ili kuwapa burudani ya kutosha wale wageni wetu watakao kufika katika eneo letu. Eneo letu ni zuri sana, lina mandhari ya kuvutia mno, lina vyakula tofauti tofauti vizuri mno. Nafikiri kwa Dodoma, kwa aliyefika Shangwe akala chakula cha Shangwe atakuwa na hadithi nzuri ya kusimulia. Sasa kwa wale ambao hawajawahi kufika, tunawakaribisha siku hiyo, hawatajuta. Tuna vyakula vizuri, wapishi wazuri wa vyakula tofauti na sehemu nyingine. Vile vile tumejipanga vizuri kwa ajili ya sehemu ya parking ya magari. Tuna parking ya kutosha, sio tu hapo barabarani, kuna eneo ambalo litatumika kwa ajili ya parking. Kwa hiyo tunawaalika wapenzi wote wa burudani wa Dodoma na sehemu karibu ya Dodoma waje, hawatakosa sehemu ya kupaki, watapata huduma nzuri ya chakula, watapata burudani nzuri ya kutosha kutoka kwa magwiji wetu hao wa muziki na surprise nyingi sana watakazokutana nazo siku hizo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Wewe ukisikia hili tukio, mueleze na mwenzao ambaye atakuwa hajasikia. Karibuni sana siku hiyo.